Mimba nakwambia. Hivi unabembeleza kumbe mnafiki.
Ya bro, no, usiondoke brother. Unaondokaje brother? Njoo kwanza. Unaondokaje? Sio kutana aibu. Guys, saizi ni saa 7 za usiku, sijalala kwa ajili ya kuedit video yenu. So siwaombi hela, naomba gusa alama ya kengele, subscribe, utakuwa umenisupport. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Jamani, nipo kikaangoni na mambo yanaendelea kama kawaida, japokuwa hapa katikati nilipotea sana, sijafanya tukio lolote kutokana na mambo ambayo nilikuwa nayo. Na leo niko na bidada hapa ambaye alinitafuta siku za nyuma hapo, na sikuweza kuonana naye, lakini leo amefika hapa kikaangoni. So ngoja tumsikilize tujue ana jambo gani na namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka sawa. So dadangu, karibu sana, jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia umekuja kutokea maeneo gani, lakini pia una jambo gani? Karibu.
Asante. Naitwa Mama Vadi, natokea Magomeni.
Mama Vadi.
Mama Vadi, natokea Magomeni. Nimeolewa na mume wangu, nimezaa naye watoto watatu. Mi bwana, nimekutafuta, nimeona sana nani zako kwenye, yaani naziona sana
Ndio,
show zako.
Ndio,
Sasa nikaamua nikutafute na kesi, nilikuwa naomba unisaidie.
Ndio.
Mimi na mume wangu tumetoka mbali sana. Sasa hivi naona kabadilika, Sio kama mwanzo.
Ndio.
Sasa hivi yani kama wiki iliyoisha ile kama mara mbili nakuta mahotpoti ndani kwangu, namuuliza mahotpoti ya nani na umeletwa chakula kutoka wapi? Ananiambia nimenunua kwa mantilie.
Mahotipoti.
Ehe, mahotpoti. Lakini sasa mpaka namuuliza hivyo, kuna mtu ambaye alisha, sio mtu mmoja, kama watu wawili mtaani napokaa. Alishanielezea bwana, ukitoka ukienda kazini, kwa sababu mimi nikiingia kazini asubuhi natoka jioni. Ananiambia ukitoka ukienda kazini kuna mtu anaingia ndani kwako. Nani? Mama Ashura. Mama Ashura namjua, anakaa jirani yangu.
Jirani yako.
Na akiniona huwa ananichangamkia tu vizuri. Kwa hiyo mimi nikaa nakataa kwa sababu mtu nishazoeana naye na yani nachangamkiana naye jirani yangu vizuri.
Mama Ashura.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mama Ashura ndo anayeletaga hayo mahotipoti au vipi?
kwa Yaani yeye Mama Ashura taarifa nilizopata, maelezo niliyoyapata, analeta sana mahotpoti.
Kwa maelezo uliyopewa.
Yaani anamletea mume wangu chakula kila siku.
Anamletea.
Kama akiwepo mume wangu asubuhi, yeye asubuhi anakuja na chakula kama mimi sipo. Kama mchana analeta chakula.
Na muda mwingine unayakuta mahotipoti.
Nishakuta mara mbili mahotpoti, na nikimuuliza mume wangu.
Jamani. Jamani, kama mlivyomsikia dada yangu hapa, changamoto kubwa ambayo yeye yuko nayo jamani ni kwamba anaishi na mume wake Magomeni, lakini sasa kuna changamoto imetokea kwamba yeye akitoka asubuhi akienda kazini anarudi jioni. Majirani umemtonya bwana, hapo nyumbani ukiondoka asubuhi, mchana sometime moja Mama Ashura anakuja na hotipoti. Mama Ashura huyu jamani, anacheka kama mazuri. Kwa Mama Ashura ana mtindo wa kuleta mahotipoti ya chakula kwa mume wa bidada hapa. Ndio changamoto ambayo uko nayo. Sasa je, kwa wewe jinsi ambavyo labda umeweza kufuatilia hili jambo kwamba kipindi Mama Ashura analeta hayo mahotipoti, unaamini labda analeta kwa ajili ya ujirani tu ama kuna kingine ambacho wewe umeweza kukigundua pengine kinaendelea katikati yao?
Mimi naona kuna kitu yani kinaendelea katikati yao, ndio maana nikakutafuta ili unisaidie. Aitwe Mama Ashura hapa
Aseme kwa nini anapeleka mahotipoti.
aseme kwa nini analeta mahotpoti nyumbani kwangu,
Mama Ashura na yeye jamani.
anamletea chakula mme wangu kwa nini? Na mimi sijui, nataka nijue.
Mama Ashura ana hatari. Na kiotipoti chake uu kwa Mama Vadi ngwe.
Na kama watu hawana siri, dunia haina siri, anaonekana.
Ya, anasema watu watakunyima chakula ila watakupa maneno, maneno watu wanakupa.
Na siambiwa Na nilikuwa naambiwa nikaa namwamini mume wangu, nilikuwa naambiwa nakuwa napotezea na yani na afu na ukiangalia huyu jirani yangu tunacheka vizuri, huyu Mama Ashura huyu.
Na hiyo siku ambayo na hiyo siku ambayo wewe umelikuta hotipoti ndani, ulivyomuuliza mume wako yeye anasemaje?
Yeye anasema mama ntilie kaita naniliwa, yani ananunua chakula kwa mama ntilie, analeta, yani ananunua chakula kwa mama ntilie, anakuja na mahotpot yake hayo kwa mama ntilie Eh, anakuja nayo.
nyumbani. Hii kweli dada yangu changamoto. Swala mama Ashura jamani, kupeleka chakula kwa mume wa mama Vadi, hii ni changamoto. Kwa unahisi pengine mama Ashura na kingine tukiachana na mahotipoti.
Ndio, na ndio maana nikakuomba uje umuite mama Ashura aje hapa.
Lakini wewe hujawahi labda kumuuliza mama Ashura hivi kuhusiana na hili?
Mama Ashura sijawahi kumuuliza. Sijawahi kumuuliza. Naongea naye vizuri, nacheka naye vizuri, yani sijawahi kumuuliza.
Na wala hajawahi kuambia bwana, jana nilikuja nimeleta hotpot?
Hajawahi kuniambia.
Hii jamani imekaaje hii? Sasa huyo mama Ashura anapatikana wapi?
Mama Ashura ni jirani yangu, nakaa naye huko huko Magomeni.
Magomeni.
Ni nyumba hii na hii hapa.
Yeye mama Ashura anafanya mishe gani?
Yeye ni mtu wa saluni saluni. Namuona anasukasuka sana watu. Yaani ni mtu wa saluni saluni.
Mtu wa saluni eh?
Mambo ya saluni saluni sana.
Kwa sasa mama Ashura tunaweza tukampata lakini.
Sasa mimi Eh, anatengenezaga nywele zangu.
Tunaweza tukampata mama Ashura lakini.
Nampata na namba zake ninazo.
Eh? Halo, hapa inabidi tumpigie simu mama Ashura aje tumuulize. Kwa kwamba mme wako kwa sababu yeye anakataa, anasema ni mama ntilie na mama Ashura hajawahi kumletea chakula, si ndio?
Eh, mume wangu anakataa kata.
Kwa hiyo ina maana aje mama Ashura tumuulize, je, ni kweli huwa anapelekaga chakula? Pointi yetu ni hiyo tu, si ndio?
Ndio hicho nataka
Na wala tusimuulize kwamba tusimhukumu kusema oh, natembea si na mume wangu, no, tumuulize tu swala la chakula.
Eh, nataka kwanza nijue hilo.
Na kama atakataa kwamba apelekagi chakula, tutamuita huyo anayemuonaga.
Anayemuona eh.
Umeona eh? Kwa mimi naona haijakaa vibaya, acha tumpigie simu mama Ashura. Umesema yeye anasuka.
Eh, ni msusi msusi yaani ni msusi msusi.
Yaani anasuka, anaacha kusuka, anaenda anapika chakula, anapeleka kwa mama Vadi pale. Jamani nyinyi wanawake nyinyi. Hai noma. Sasa sikia, nigee namba za mama Ashura. Sasa tunamdanganya vipi mpaka aje huku? Mwambie kuna wateja wa kusuka huku.
Eh, yule kwa sababu ni msusi na akipigiwa simu popote anaenda.
Eh. Sasa mimi Kwa nimwambie aje kumsuka mtu huku ama nimwambie aje kufanya?
kama tumpigie. Aje kumsuka mtu. Wewe mwambie kuna mteja huku sehemu fulani.
Anauza uza mawigi ni?
Eh, mawigi anashonea kabisa mawigi.
Anashonea.
Eh.
Kwa sasa tumwambie basi anaje kushona wigi huku.
Ah, eh.
Kushonea.
Anasuka.
Kuna maana kuna mtu huko kushonea wigi.
Eh.
Wa kushonea wigi. Sawa, ngoja unipe namba za mama Ashura alafu tumpigie. Kwa sasa wewe niandikie namba hapa. Niandikie namba. Niandikie namba tumvute huyo.
Ashura.
Ya Ashura. Usihitaji, niandikie tu kwa hapa hivi afu tumvute mama Ashura, tuje tumuulize, jamani, mama Ashura kwa nini anabeba hotipoti anapeleka kwa mama Vadi bila mama Vadi kujua? Jamani wanawake nyinyi. Bwana, nyuma ya kamera niko na mwanangu hapa Mr. Kipala, wanamuita Mabuti OG aka Mandonga Mtukazi. Yeah. Jamani, mimi nampigia simu mama Ashura nimwambie aje kushonea wigi, si ndio?
Eh. Tumwambie anakuja kushonea wigi.
Nampigia simu mama Ashura, namuita hapa aje tumuulize, je, kwa nini anapeleka hotpot kwa mama Vadi? Kazi tunayo leo. Watu msikize mama Ashura anasema nini. Mama Ashura wa Magomeni, simu inaita. Halo, habari?
Salama.
Ah, samani, naongea na mama Ashura.
Ndio.
Ah, dadangu samani bwana, mimi ni director, tupo tuna shuti filamu hapa Tabata. Ah, sasa hapa kuna wasanii tupo tuna shuti nao, tukawa tunatafuta mdada ambaye anaweza kutusaidia kwenye kushonea shonea masuala mawigi hapa ama kusuka, kwa sababu tuna shuti. Alafu kuna mtu hapa anatakiwa abadilishiwe nywele hapa chap chap, umeona? Tukaambia kuna dada anashuka anasuka yuko Magomeni tu nani mama Ashura. Umeona? Tumepewa namba zako dadangu, tunaomba utusaidie ili jambo tuna haraka nao na tunakulipa tu vizuri, usijali, na kutumia hapa location dadangu, uje moja kwa moja uje na kuomba.
Sasa sawa, unataka nywele za aina gani?
Sasa hapa mimi sijui, lakini huku kuna duka la nani nywele zipo huku. Yaani wewe uje tu wewe kwanza. Sababu mimi sielewi hapa, nimeambia tu nimtafute mtu wa nani wa kufanya masuala ya kushonea mawigi.
Kuhusu nauli inakuwaje?
Wewe request yani, wewe request au kama una hela yako tumia, lipa, afu sisi tunakulipia huku. Sawa?
Sawa, mimi
Yaani kila kitu tunakurudishia, usijali. Kila kitu tunakurudishia.
Bei yangu yani kukufuata kwa sababu kutoka Magomeni huku mpaka huko Tabata. Kwa mtu wa yani
Kwa mfano ukishonea mtu wiki
40,000 ndio nakupa bei yangu. 40,000 au 45,000.
Haina shida, haina shida Mashura hiyo.
Sio tukagombana tu kwenye hela.
Usijali, haina shida. Na utapata zaidi ya hiyo kwa sababu si kuna watu hapo tuko nao, alafu wasanii wako wengi, sio mmoja wala wawili. Sawa?
Sawa, nitumie location ulipo.
Ah, nakutumia. Ah. Jamani Mama Ashura kwenye hela jamani. Acheki na mtu. Tusije tukagombana tu kwenye hela. Alafu akishapiga zake hela na kuchukua zake ni samaki kwa Mama Vadi pale kama kawaida. Ah. Dadangu pole.
Ndio hivyo tena na zetu.
Pole sana. Kwa hiyo dadangu wewe mara nyingi yani wewe unashindaga kazini yani uongo.
Nashinda kazini. Kitu kama hivi asubuhi narudi jioni na napumzika siku hii moja kwenye wiki, Jumapili tu basi. Jumapili tu.
Jumapili tu ndo unapumzika.
Lakini wiki nzima hii.
Halo. Pengine jamani ndo sababu inamfanya Mama Vadi atake advantage. Basi poa jamani, tuko hapa tunamsikilizia Mama Ashura asogee karibu alafu tuendelee. Ah, jamani Mama Ashura amenipigia hapa simu, amenipigia anasema anakaribia. Amenipigia simu, ameniambia anakaribia. Shansoma eh? Mama Ashura amesema anakaribia. Sasa hivi anafika hapa. Kaniambia amekaribia. Dadangu mimi nakuomba Mama Ashura akifika hapa tuzungumze naye tu kistaarabu. Shansoma, msipanikiane wala nini, tutamuoji tu atuambie kwa nini anachukuaga nafasi hiyo kupeleka mahotpot pale na nini, atutuambia kama anapeleka kiujirani ujirani ama vipi. Shansoma eh?
Sawa.
Ehe, alafu badala ya yeye jibu atakaolitoa yeye, mimi ndo nitajua tunafanya kitu gani. Shansoma eh?
Sawa.
Ehe, yeye nani huyu mume wako? Mume wako anafanya mambo gani? Mishemishe gani?
Fundi fundi, yani fundi fundi wallpaper, yani
Wa wallpaper.
Fundi fundi.
Fundi wa wallpaper. Huyo kumpata inawezekana, watu waone.
Kwa hiyo yule mara nyingi yuko nyumbani.
Ah, mara nyingi anakuwa nyumbani akipigiwa simu njoo weke wallpaper eh, sawa sawa. Jamani, Mama Ashura anapiga. Huyu hapa. Eh, hello.
Halo.
Eh, hello.
Habari?
Safi, ehe, umefika?
Nimefika hapo uliponitumia location.
Haya, nani mlipe huyo boda hapo, alafu hapo uliposhuka kuna mageti mawili, ukiangalia mbele yako kuna mageti mawili.
Ndio.
Ehe. Geti la mkono wa kulia kwa huko ulipotokea kwenye hiyo shule, mkono wa kulia hilo geti hilo, ingia kwenye hilo geti. Ukiingia una nyumba unaiona nyeupe inakuangalia, ya kwanza inakuangalia hivi, na viatu hapo nje kama pea tatu nne. Ingia kwenye huo mlango hapo. Haya. Sasa mwanangu akimkuta mama nani, tumfiche huyo au tumwache tu? Tumfiche. Pita haraka, kaenda huko dadangu. Haraka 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 haraka. Ngoja. Karibu dadangu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu Mashura. Karibu sana sana sana. Unaweza ukaketi tu hapa hivi. Habari za ulipotoka Mashura?
Salama kakaangu, sijui wewe.
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kama uelewi leo unashangaa shangaa eh?
Naangalia sielewi elewi, maana nimeambiwa kuna watu wanakuja kusuka sijui afu.
Afu unaona watu mara matata makamera nini?
Naona wanaume sawa, wanaume sijui wanasuka mawigi.
Usijali bwana Mama Ashura. Sisi hapa kuna jambo ambalo limefanya tukupigie simu. Lakini hatutotumia muda wako bure, kila kitu kitakaa sawa. Umeona eh?
Kuna kipengele hapa sisi tunaomba utusaidie dadangu. Umeona bwana? Kwa mimi naamini nilivyokuona hivi dadangu, kwa sababu ni mweupe, hata roho yako pia itakuwa nyeupe hivyo hivyo. Si ndio hivyo eh? Kwa mimi nina imani tutazungumza na kila kitu tutakiweka sawa, au vipi?
Sasa nitakubalije wakati sijui ni kipengele gani?
Ni kitu cha kawaida tunazungumza tu dadangu. Ni kitu cha kuzungumza tu.
Yaani kwa hiyo muda wangu hautaenda bure kwa sababu mimi umeniita nije kusuka, najua nakuja kusuka.
Yaani muda wako hautaenda bure dadangu. Tutakupoza usiwaze, alafu hatutokula time yako kivi. Ni kitu cha kuzungumza kidogo kwa muda mfupi, wewe mwenyewe kama utatoa maelezo mafupi kikaisha, basi unaondoka zako.
Kwa hiyo sio swala la kusuka tena.
Sio swala la kusuka. Lakini ni hili jambo sasa mimi nikajifikiria na mnahitaji mama Ashura huku. Umeona? Na wewe usingekuja. Kwa tunaangalia tuna namna kikubwa, si hela yako tu siende bure mama nani eh?
Sawa, ni jambo.
Yeah. Kuna mtu hapa tankutanishe naye na unamjua. Dadangu njoo. Njoo mama nani? Mama Vadi. Njoo mama Vadi, kaa kwa hapa hivi. Hapa Mabutu kwa tunaona vizuri eh? Wote?
Pia kabisa.
Wote?
Wote.
Ehe. Mama Ashura bila shaka mama Vadi unamfahamu, si ndio?
Ndio namjua, ni jirani yangu.
Jirani yako. Sasa mama Vadi ndo imekuwa sababu ya mimi kukupigia wewe simu. Umeona?
Ndio.
Na changamoto ambayo yuko nayo mama Vadi, haja sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, mimi bwana mama Ashura ni jirani yangu na hatujawahi kuacha kusalimiana. Nikipita nyumbani kwa mama Ashura lazima hata akiniona napita kule lazima nisalimie. Na mimi nikimuona mama Ashura anarudi, hata nikimuona kule lazima nimsalimie kwamba mnaishi vizuri. Akaniambia mimi mama Ashura ni jirani yangu na sijawahi kugombana naye. Mama Ashura mimi ni rafiki yangu kweli kweli. Msoma, ila kuna habari mimi nazisikia sikia juu juu. Hizi habari mimi zinaniuma. Umeona, kwa sababu mama Ashura mimi ni rafiki yangu, hata naona aibu kwenda kumuuliza. Umeona? Kwa ameshindwa kukufuata kuja kukuuliza kutokana na hizo habari ambazo yeye anazisikia. Shansoma kutokana na vile ambavyo nyinyi mnaishi. Ushaona eh? Ehe. Changamoto ambayo yuko nayo mume wa mama Vadi unafahamiana naye?
Ndio namfahamu kwa sababu ya jirani yangu, kwa na mumewe pia ni jirani yangu.
Na unamfahamu?
Ndio.
Kwa sasa changamoto ambayo tuko nayo, wewe huwa unampelekeaga chakula baba Vadi, mume wa huyu dada hapa. Huwa unampelekeaga chakula kipindi huyu dada yuko kazini, huwa unapeleka chakula aidha mchana, aidha asubuhi ama jioni. Una hiyo tabia sometime unapeleka chakula na amevikuta vyombo vyako mule ndani, vingine anavijua. Umeona? Anamuuliza mume wake, bwana, hivi ni vyombo vya mama Ashura, si hivi na hivi, umeona? Ya, sasa kuna hiyo situation. Akasema bwana, sio kwa ubaya. Sijasema mama Ashura anatembea na mume wangu. No, hakusema hivyo. Kama anatembea na mume wake, no. Akasema mimi simuhisi kama mama Ashura anaweza akatembea na mume wangu. Sijasema hivyo, lakini tu nataka nijue, je, ni yeye kweli anayepelekaga chakula nyumbani? Hicho tu ndo anachotaka kukijua.
Yaani mimi sijajua kama udada na mambo ya Kiswahili kiasi hicho. Eh?
Yaani Kiswahili kivipi?
Yaani wewe kweli swala la chakula utoke huko Magomeni mpaka hapa uje kushtaki swala la chakula.
Unampelekeaje mume wangu chakula?
Na kama simpelekeaje?
Unampelekeaje mimi sipo? Unampelekeaje mume wangu chakula alafu mimi sipo? Unampelekeaje mume wangu chakula?
Mimi simpelekeagi chakula na sijawahi kumpelekea mumeo chakula.
Ina maana mimi nimeambiwa ni uongo. Unampelekeaje na kuheshimu, unampelekeaje mume wangu chakula alafu mimi sipo?
Kwa hiyo ni wewe unakaa unasikiliza maneno ya watu. Ina maana wewe umwamini mume wako, si ndio?
Na unampelekeaje mume wangu chakula wakati mimi sipo? Nataka nijue hilo. Unampelekeaje mume wangu chakula wakati mimi sipo?
Yaani sio kwa ubaya mama Ashura, sio kwa ubaya. Shansoma na ndio hajasema kwamba wewe umetembea na mume wake. No, ila alikuwa anataka kujua kwamba je, yani kwa nini unampelekeaga chakula?
Kwa nini anampelekea mume wangu chakula? Mimi sipo?
Ni kweli unapelekaga chakula, una hiyo tabia? Ni hicho tu, ni kitu kidogo tu nani mama Ashura, tuweke tu wazi kama kweli unapelekaga chakula, ni jambo tu ize maybe kwa ujirani ama nini, umeona eh? Kwa unaweza ukatuambia kwamba je, ni kweli unatembea? Ni kitu cha kawaida tu. Na nyinyi kama hivyo mnavyoishi ni majirani. Kwa majirani swala la mtu kumpelekea chakula sio big issue. Hiki kitu kweli ni kipo, tunataka tujue kwamba je, ni kweli kipo?
Sawa, Mavani, naomba tu tusameheane ndugu yangu.
Yaani labda umenifikiria tu tofauti, lakini sio kweli. Mimi kweli huwa nikipika wakati mwingine shemeji yupo, chakula kikibaki naona tu kwa sababu shemeji yangu yupo siwezi kumwaga, kwa hiyo nampelekea.
Na mbona nimekuta vyombo vyako. Namuuliza anasema anachukua chakula kwa mantilie. Kwa sababu gani mnakuwa mnadanganya? Yeye anadanganya, wewe unadanganya.
Mimi sijataka kukudanganya.
Eh?
Sawa, ujue hiyo ni ndoa yako. Kwa hiyo mimi swala tu la kusema ndio moja kwa moja nampelekeaga chakula afu kwenye ndoa ya mtu nadhani nakuwaje? Na kama mume wako anakudanganya, mimi sijui anakudanganya kwa sababu gani. Ila mimi kusema kweli chakula ndio ninapokuwa nimepika kinabaki nampa kidogo shemeji.
Unampaka kidogo?
Nampaga chakula kidogo.
Shemeji huwa anapewa kidogo jamani chakula jamani. Kwa kikibaki huwa unampa kidogo, si ndio?
Maana huwezi kuwa umekaa na jirani yako ana njaa alafu una chakula ndani unashindwa kumsaidia. Kwa hiyo ndio hivyo. Huwa na
Sasa changamoto sio wewe kupeleka chakula. Umeona? Changamoto inakuja pale ambapo huyu ni rafiki yako. Lakini sasa wewe hukumwambia kama unapelekaga chakula kwa mume wake. Umeona ile shoga yangu ya bwana sometime moja nilikuja pale mchana bwana nimempelekea chakula baba Vadi, umeona? Huyu hajui kama wewe unafanyaga hivyo. Lakini pili, mume wa huyu dada anaulizwa sio mara moja sio mara mbili, anakataa kata kata. Sina mazoea na mama Ashura na hajawahi kuniletea chakula.
Yaani anakataa.
Na kibaya zaidi kama huyu dada akishinda nyumbani, wewe na mume wake huyu hata salamu huwa hampeani.
Na kweli naniliu kabisa hana mazoea.
Huyu anipigia simu mara ya kwanza kanielezea, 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 nikasema ngoja tutamsikiliza bidada. Umeona? Anasema kwamba yeye akishinda nyumbani huwa hamna mazoea wala hamuonyeshi dalili yoyote ya kuzoeana. Sasa kama ni ujirani si kawaida, hata kama mume wake akiwepo, umeona? Unaweza ukawa mnasalimiana kama kawaida ama kama kuna
Tena mume wangu ndo kwanza anasema anamchukia yule dada.
Anasema anamchukia huyu. Ukiwepo sasa. Sina mazoea na Mashura namchukia. Umeona? Sasa wewe umenyooka tu fresh, umesema ni kweli unapelekaga chakula lakini kiujirani. Shida ni kwa huyu mume wa huyu. Yeye anakataa anasema hana mazoea na wewe. Je, ni kweli nyinyi hamna mazoea?
Anasema tu simpendagi tu yule dada basi.
Yaani kusema kweli Mavani, mimi kwenye swala la chakula kweli wakati mwingine nampelekea mumeo chakula kweli. Ila kusema swala labda ungechukulia vitu vikubwa kwamba nimeshindwa sijui kukwambia, mimi nilikuwa naona tu ni vitu vya kawaida kwamba mtu ana njaa unampa chakula basi. Ila sikufikiria kama utakuja kufikiria mambo mengine.
Na kwa nini yeye afiche? Ingekuwa unampelekea tu chakula kama kawaida, kama jirani. Kwa ajili gani yeye afiche?